Tutaanza na Mheshimiwa John Paul Mwijage, Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Tunaanza na Mheshimiwa John Paul Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia bajeti hii, bajeti ya kipekee. Hii ni bajeti ya mwisho ya mwaka katika bajeti 15 za Dira ya Taifa ya 2025. Upekee unaanzia hapo. Lakini ni bajeti ya tano ya mwisho katika mpango wa tatu wa miaka mitano, mpango wenye dhima ya ujenzi wa uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio siri, hii ni bajeti ya mwisho kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu nitachangia katika kupitia mawanda hayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini bajeti ya Mheshimiwa Majaliwa mbunge wa Ruangwa, lakini bajeti ya mlezi wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kwa sababu hizo tatu sina jinsi, yani kabisa kwa vigezo naunga mkono bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapojenga uchumi shindani na viwanda, hapa tulipofikia kwa taarifa alizotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wale wataalamu wa riadha, tumefikia kwenye mahali panaitwa springboard. Yaani kama unajua riadha, hapa ndo pa kuchupa kwenda kwenye hali ya juu unayoitegemea. Wale wengine wasiojua sayansi hii, wakiangalia malengo yetu ya Vision 2025 wanaweza kuhoji kwa nini hiki hakijafanyika. Hapana, tulikuwa tunajenga springboard. Ili ujenge viwanda, ujenge uchumi shindani, unapashwa kuwa na miundombinu wezeshi, lakini na miundombinu saidizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa kupata umeme. Tunao umeme wa kutosha kwa sasa. Tunao umeme wa kutosha kuweza kuendesha viwanda vyetu na shughuli zetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijasahau, kuanzia viwandani mpaka vijijini unaweza kupata umeme wa uhakika. Ndio maana sasa maisha ya vijijini yanavutia, maisha ya vijijini yanavutia na ni rahisi na inapendeza kuishi vijijini. The village life is lovable and livable. Kwa hiyo Mheshimiwa, springboard ninachotaka kuzungumzia, tumefanikiwa kutengeneza miundombinu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, miundombinu ya usafiri wa anga. Kwa kuwa na nyenzo hizo, ina maana tunakwenda sasa kuwa na production katika upande wowote wa nje ambayo ni wa nchi ambayo ni cost effective. Ni kwa misingi hiyo mimi naunga mkono bajeti hii. Na ninapozungumza miundombinu ya barabara, nichukue fursa hii kuunga mkono au kushukuru serikali kwa ujenzi wa madaraja manne makubwa mkoani Kagera: daraja la Kamishango, daraja la Karebe, daraja la Kyetema na daraja la Kyanyabasa. Lakini nishukuru serikali na nimpongeze Mheshimiwa Samia kwa kutoa pesa za kujenga uwanja mpya wa ndege, uwanja mpya wa ndege Kagera, ambao kimsingi sio wa Tanzania tu na nchi jirani zitautegemea uwanja huo. Kimsingi Uganda ya Kusini ukijenga uwanja wa ndege pale ulipowekwa Kyabajwa ni karibu sana na kwenda sehemu za Mbarara. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kutengeneza pesa za kigeni na kuhudumia majirani zetu kiwa pale. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba tunapokwenda kujenga uwanja huu wa ndege kuna mambo mawili ya kushirikiana. Moja, watu wa TANROADS mtusaidie kutengeneza daraja la Kasinda. Lakini Wizara ya Kilimo, unapotengeneza ule mradi wa kimataifa wa umwagiliaji wa bonde la Mto Ngono, lazima wachoraji wa mfumo ule, Ile design ya irrigation scheme lazima ioanishe daraja la Kansinda na ile irrigation scheme ya kimataifa ambayo itaweza kutengeneza chakula cha kutosha. Kabla sijasahau, hii ni wizara ya kazi. Ni wizara ya kazi, ni wizara ya ajira. Nichukue fursa hii kufanya ubaguzi, niwateue, niwachague wafanyakazi wachache niwapongeze. Tumefanya mambo mazuri, tumefanya vitu vizuri, lakini ni muhimu kuwapongeza wafanyakazi. Niwapongeze wafanyakazi wa shirika la TANESCO mkoa wa Kagera, kuanzia kwa RM kwenda kwa DM na kwenda kwa mratibu wa REA mkoani Kagera. Wamefanya kazi nzuri, lakini wana uwezo mkubwa wa kuitika kuwaeleza watu kitu gani wanachofanya. Nimewachagua hao kwa kuwaomba waheshimiwa wabunge, tunapofurahia majengo mazuri, tunapofurahia wanafunzi kufanya vizuri, tunapofurahia matibabu, tuwakumbuke wale wafanyakazi. Yaani unapokula pilau usisahau kasufuria ka jikoni kale kanakokaanga keusi ndani na nje. Wafanyakazi wa Tanzania mnafanya kazi nzuri, heshimeni na mama atawaona tarehe mosi mwezi Mei. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kidogo kuhusu viwanda. Viwanda nioanishe na suala la ajira na kazi. Tunapolenga huu utaratibu wa kutoa mikopo kwa vijana 442, lakini na watu wengine kutafutiwa mikopo ya bei nafuu. Katika viwanda kuna mfuko unaitwa NEDF, National Entrepreneurial Development Fund. Huu mfuko ni tofauti na mifuko mingine. Huu mfuko upewi pesa mpaka ufundishwe, na ukihitimu ndio unakwenda. Na kimsingi ukifuatilia mfumo wake unakuwa na incubator. Ina maana kuna maeneo maalumu wananchi wanapelekwa, wanafundishwa, mtapewa vifaa, shared equipment mpaka uelewe. Ukishaelewa sasa ndio una graduate kwenda kujitegemea kule. Ningependa kuishauri serikali na ofisi ya waziri mkuu kapitie NEDF kusudi wale watakaopewa pesa ziwe za benki ziwe za vyanzo vya ndani waweze kwenda kugraduate kwa ile dhamira yetu, kwa lengo la Mheshimiwa Rais kwamba watoke kwenye hatua hii waende kwenye hatua kubwa iliyo zaidi. Lakini Mheshimiwa, nilipozungumza miundombinu wezeshi upande wa nishati, nichukue fursa hii kuomba Wizara ya Nishati kwamba ile miradi ya kupeleka umeme visiwani ambayo mikataba imeshasainiwa, ninaomba chonde chonde, sisi watu wa Muleba ndo wenye maji mengi ya Ziwa Victoria, wakandarasi wanapokwenda wahakikishe mimi na Dr. Kikoyo tunawasindikiza. Sisi tuna bendi yetu ya muziki iwapeleke ikaweke mwanga, ikaweke nishati katika visiwa vya Goziba, katika visiwa vya Mazinga, katika visiwa vya Bumbire, Nyaboyo na Makibwa, kusudi watu waone mwanga, tuweze kuokoa ile post harvest loss tunayoipata inayotokana na dagaa wetu kutokuwa na umeme mzuri wa kuweza kukausha mazao yao. Lakini nashukuru nimekuona na kuona Mheshimiwa Waziri wa Afya, uje uniletee salamu za mjomba, ndikuona umepiga picha na mjomba. Lakini kazi ulionayo, visiwa vya kwetu waliomba speedboat, ambulance speedboat ambayo iweze kuwasaidia wananchi wanaoishi kwenye square kilomita 7,000 kusudi waweze kupata huduma. Tumejenga zahanati, tunashukuru. Wanaona ambulance za nchi kavu wanatamani ambulance ya majini. Na mahusiano yangu mimi na wewe wanayajua. Kazi niliyokufanyia kwenu watu wa Garagara, na wewe ulipize uje unifanyie kwetu, utuletee ambulance inayokwenda kasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la uchukuzi. Wizara ya Uchukuzi tunashukuru sana. Mwenzio anapopewa wewe shukuru, akishapewa yeye umebaki wewe. Tunashukuru kwa meli kubwa ya MV Mwanza inakuja. Tunashukuru kwa bandari za Kemondo na Bukoba. Mheshimiwa Oscar Kikoyo jana aliomba Kiamu Kwikwi, akaomba Magarini. Mimi naomba juu ya hiyo mtuletee meli itakayoweza kuhudumu kwenye visiwa vile na kwenye bandari ile, na nimuombe Mwenyezi Mungu kila aliyeweka mkono wake katika kuiangusha ile meli yangu ya Clarias, Mwenyezi Mungu amjibu duniani, asimjibu mbinguni. Meli yangu ya Clarias ilishamaliza survey kwamba ianze huduma, wakaja watu wenye nia mbaya. Samahani katika Kwaresima, lakini naomba Mwenyezi Mungu awajibu. Sasa tunahitaji serikali mtupatie meli. Lakini kuna kivuko cha kuunganisha Tanzania na Uganda, Naomba kivuko cha kutoka Rubafu kwenda Uganda Ujombani kirudi haraka kusudi tuunganishe Afrika Mashariki, Afrika Mashariki iliyo kubwa. Wizara hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu na idara zake zote, karatasi yenu mlioileta imeakisi picha kubwa ya mambo tuliyofanya. Kimsingi sisi kwetu Kagera, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenu Kagera, mwenyekiti ni mtu wa Kagera huyu. Nataka niwaeleze muelewe. Mambo yote mnayozungumza, sisi tuna uhakika wa kura. Kura zetu ni 1,560,000 plus, ni kura za kuheshimisha, lakini nisikudanganye, ni kura za shukurani, na anayeshukuru anaomba. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa John Paul Mwijage.